Diamond kwanza mimi nimpongeze kwanza. Ni msanii ambaye ndo msanii ambaye sasa hivi ndo hii yani Afrika ndo yani ni mkubwa. Ila anachompendea anafanya kama mdogo yani. Ana juhudi sana, anajituma, anafanya vitu vizuri. Sawa, hii Komasava kafanya, Komasava imeenda kweli. Chris Brown kaicheza. Hata kama kalipia jamaa, hata kama kalipia mimi nasema. Nasikia mimi niko najua mimi hata zamani hawa watu wa TikTok sijui nilikuwa najua labda wanafanya challenge wanapenda, kumbe wanalipwa na wasanii. Kwa hata kama kalipia, kumlipa Chris Brown sio mchezo. Sio Mr. Mwanya huyo. Sio mchezo. Yule huwezi kumpa hela ya kula kama kina Mwanya, sio chukua 30 kale miogo kwa Aslay.
Ndio. Ehe,
Yule ni mtu ukimlipa mnalipana kweli.
ndio.
Kwa jamaa hata kama kalipa jamaa kajitahidi.
Kaida.
Ana yani nadhani hata ikafanya hivyo, wasanii wengi watafanya hivyo. Naona kuna Jux kwa yani wasanii kama sasa hivi wanapita hizi njia za Diamond. Wengi watafanya hivyo. Muziki wetu utazidi kuwa mkubwa.
Mhm.
Jamaa anajua, anajitahidi, anajituma, hata kama kafanya hivyo yeye kafungua watu milango. Umeelewa? Kwa sababu si nyimbo ya Mtanzania. Kwa wasanii wa Tanzania wataka kufanya kama Diamond. Wasanii wakubwa watapost muziki wetu utakuwa mkubwa kama Nigeria. Niliomba msamaha kwenye media yake, hapo pia naomba msamaha. Diamond nisamee, naomba nitoe block. Na kazi na wewe.
Jambo ambalo unataka akutolee block ni siri yako wewe na yeye.
Siri yangu mimi na yake nitoa block. Sasa mimi nitamtafuta face to face. Sababu unajua hawa watu wakisha kublock, kuna dada mmoja hivi nani anaitwa? Alini block. Afu bila yuko mtandaoni sijui nimtaje jina.
Nani? Eh, mtaje tu jina na noma.
Asija ni chamba, anachamba sana.
Hawezi.
Alini block juzi nikutana naye kwa Beka Flavour, nikamwambia sister, sababu nampenda. Unajua mtu nikimpenda mimi, alafu mimi hasa mimi nikimchokoza mtu, wepesi sana kujishusha. Yule dada mimi nilimchokoza. Nicole yule.
Eh, Nicole Jobele.
Nicole yule mwenye shape yule. Mimi sio nilimchokoza yule, akanitia block, ila bado nikawa naumia.
Eh,
Sasa siku kutana ndaomba msamaha, nikakutana naye kwa Beka Flavour kule.
ulimchokoza kwa kucomment tu au ulizama kabisa ni?
Comment ndugu yangu hadi mfanya nini bwana? Comment wewe, mimi uwanja wangu comment.
Iko.
Mimi naweza katokoza kwenye comment bwana.
Mm. Ulikutana na picha yake ukacomment kitu, ulicomment.
Mimi kama kawaida yangu sasa dude hilo utapita hivi hivi. Nikatiririka pale akanitia block. Nikutana naye nikamwomba msamaha kwa mdomo, nisamee, akacheka sana, akasema wewe unazingua na nini?
Yeah,
Akataka alinipa simu yake. Jitoe block mwenyewe.
ndio.
Tafuta jina langu sikuliona. Tafuta tafuta. Yaani tafuta naumia sijioni. Akasema basi nipe namba yako. Nipe chukua namba yangu utanicheki mimi nikitoa nitakutoa.
Nitakutoa.
Bana amenipa namba, napiga simu, napiga dada dukani. Unataka nguo gani? Mimi sitaki nguo, nataka Nicole. Simu ya dukani bwana wewe. Nimemind bwana.
Noma.
Yaani mimi nimemind mara ya pili tena. Anipa namba.
Yaani unamkubali ulimind kwa mara ya kwanza lakini una mind kwa mara ya pili.
Niomba msamaha sasa Nicole mimi nitoe block. Sasa ilikuwa kwenye sherehe, tulikuwa busy, kila mtu yuko busy busy. Sasa basi chukua namba yangu utanicheki hapa. Alafu napiga simu dada na mama nguo, dada mimi sitaki nguo, nataka Nicole.
Umepewa namba ya dukani ile ya dada
Ah, hii ya dukani wewe kama unataka nguo fresh. Kwa hiyo amenipa namba ya mtu wa dukani tena.
ukachoka.
Nikachoka tena. Kwa hiyo itabidi nitafute round 2 sasa.
Noma.
Ataona interview ataja.
Ataona kweli hapa.
Ataona kweli huyu Cox yuko serious na msamaha wangu.
Yeah.
Nataka naye nitoe block na kazi naye pia.
Yes, bwana, karibu kwenye time ya mastori mbele ya kamera ya Carrymastory, sehemu pekee ambayo tumekuwa tunakaa na kukusogezea kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. COXDAWAYAO, moja kati ya mtu ambaye ukizungumzia ukurasa wa comment kwenye mitandao ya kijamii, nadhani huyu jamaa hakuna namna ya kumpigia kura, anakuwa tu ni namba moja, lakini kuna mengi ambayo yanamhusu kwenye maisha na mitandao ya kijamii na nini, tukaona iwe time nzuri ya kamera ya Carrymastory tuweze kupiga naye story mbili tatu ambazo na imani wewe ambaye huwa unacheka kwenye comment, unacheka kwenye posti mbalimbali Instagram, kuna mengi ambayo utakwenda kuyafahamu kutoka kwa Cox, mzee wangu. Tayari uko poa baba?
Kama kawa mjomba.
Mungu anasaidia,
Mungu mkubwa, tunaenda hivi.
uzima upo.
Uzima upo.
Unakuwa wa kwanza kuamka, unakuwa wa mwisho kulala.
Mimi naamka Instagram, nasubuhi watoto walale, mimi ndo nilale pia.
Ulale. Na asubuhi kabla watu wote hawajaamka ushenga.
Shaamka. Nasubuhi walale na mimi ndo nalala.
Noma sana.
Kama kawaida bwana.
Ulifanya interview juzi, nadhani ni moja kati ya sababu ambayo pia ilifanya nikutafute na tuweze kuzungumza pia, kwa maana kwamba kuna mtu ambaye ni shabiki wa Carrymastory amepitwa na kile ambacho umekizungumzia wakati umefanya interview ya juzi. Kuna mengi ambayo umeyazungumza, lakini kubwa ambalo watu walilibeba na kushangaa ni Cox kuomba Diamond Platnumz amunfollow. Yani akutoe kwenye block. Kwa bwana, huyu mtu ameniblock alafu mimi nateseka bwana, naombeni brother bwana anitoe. Kwanza msukumo wa kuhitaji kwamba bwana brother si ni block bwana nini, mtu anaweza akasema da, si ungepotezea tu, kwani mpaka aku unblock na nini.
Hamna, unajua Diamond ni msanii mkubwa, watu wanajua. Alafu mimi sasa hivi hatua ambayo nimefikia nitakuwa kuna vitu vingi nifanye. Kwa hiyo sijui mimi Diamond atanisaidia wapi. Sababu ukicheki wasanii wake wengi mimi wasanii wake wote karibu pale, kasoro Lava Lava labda. Ila wasanii wake wote mimi niko karibu.
Kasoro Lava Lava labda tuseme na Zuchu. Hao wawili ndio siko karibu. Japo Lava Lava tunajuana. Ila akina Mbosso sio kina nani, yani waliotoka kina Amo kina Ray mimi niko karibu. Wadogo zake kina Santos Ricardo, mimi marafiki zangu sana. Kwa sababu siwezi kuwa na marafiki kama wale alafu mtu ambaye anaishi mjini mimi nimegombana naye. Kwa hiyo kitu pekee na wewe kina nini? Hata kama kuna issue yote imetokea, hata mwana kinalika nashindwa kwenda sababu mhusika mkuu mimi kani block.
Yeah.
Kwa sasa kuna muda inafika tuombe msamaha tu. Nishakuwa mtu mzima sasa hivi, ule ulikuwa utoto, anitoe block maisha yaendelee.
Yeah. Maana kwa jinsi unavyoniambia hapo kwamba ni matamanio yako sasa kuwa karibu na familia ya WCB au kuwa karibu kabisa na Diamond mwenyewe.
Familia WCB niko karibu, ndio maana kwambia wengi marafiki zangu. Ndio maana hata juzi nilifanya interview kwenye media yake.
Yeah.
Wengi wa marafiki zangu, lakini yeye mwenyewe nataka pia anitoe block, niwe na comment kama ninavyo comment sehemu nyingine. Natamani sana comment kwenye page ya Diamond. Natamani sana.
Natamani mashabiki zake wakipita kwenye ukurasa wake pale wakutane na comment ya Cox.
Sababu wengi wanaona kwa HarmoniZe, wanajua kama labda mimi na utimu. Kwa Diamond tukuone, wengi wanajua kama Diamond ndio maana juzi nilisema Diamond kaniblock. Tena sio leo, miaka zaidi ya miaka kama 10 nyuma tuseme. Kaniblock muda mrefu sana. Kipindi hicho na mimi ndo sasa mtandaoni wa moto sana. Utoto mwingi nini unajua. Sasa hivi tumekuwa.
Yeah. Cox ni mtu ambaye mitandao nadhani ni mtu ambaye umekuwa miaka mingi kwenye mitandao kama ambavyo unaniambia. Nafasi ya mitandao unajua kwenye maisha yako ni kubwa sana. Yaani imekubadilishia vitu vingi sana. Ukiacha mbali na biashara, yaani kile kitu ambacho unaona da kupitia mtandao, kupitia my Instagram, kuna kitu fulani hivi nilikipata cha kimaisha au kitu tu fulani kizuri ambacho kilitokana na mimi kuwepo kwenye Instagram.
Vingi sana. Vingi sana. Instagram nimejuana na watu wengi wamenisaidia. Yaani nimejuana na watu wengi wamenisaidia na kuna watu wengi pia nimejuana na Instagram wana mpango mingi na mimi. Hasa kwa kipindi hiki. Nimekutana na watu wengi sana wamenipa michongo mingi mingi mingi, yani watu watajua tu baadaye. Kwa Instagram ni mtandao mimi nauheshimu. Sababu nafanya biashara zangu, maisha yangu yanaenda, mimi nalipa ada, watoto wanasoma. Pili, nimekutana na watu ambao kuna michongo wanatamani kunipa kwa jinsi mimi nilivyo. Yaani jinsi mambo ninayofanya, kuna watu wengi sana wamenifuata, wengi wamenifuata.
Yeah.
Wanataka tufanye vitu vya nadhani vya maana zaidi kuzidi hata hii biashara ninayofanya. Kwa Instagram yani naheshimu sana mtandao.
Yeah.
Na comment watu wanaona comment ujinga, la mimi huu mtandao ni mtandao ambao nafanya nani nje ya kuchekesha kwenye comments, ni mtandao ambao mimi unapeleka maisha yangu.
Yeah.
Kama unavyoona nafanya biashara.
Na mambo yanaenda.
Kuna mambo yanaenda.
Yeah. Namna ambavyo umeniambia kwamba una kazi na Diamond na unahitaji kutoa kwenye block na nini, inaonekana ni mtu ambaye pia unapenda anachokifanya na unaheshimu nafasi aliyopo. Tunaona muziki wake ambavyo jamaa anaufanya, ana miaka 16 sasa hivi kwenye muziki wa Bongo Flava, amefanya vitu vingi, lakini mwaka huu ni mwaka ambao yeye alitoa taarifa kabisa kwamba watu wajiandae, kuna namna anakuja kivingine. Ametoa Komasava, watu wameona kwamba da, au jamaa ndo kile alichokiongea kwamba watu wajiandae anakuja kivingine. Story ya Komasava imekuwa ni kubwa sana, kila mtu anazungumza na kwake. Tuanzie kwanza kwa mtu kama Chris Brown kucheza wimbo wa Diamond. Tutasikia huku bwana, huyu kamlipa bwana, huyu kafanya hivi, huyu bwana hawezi kupostiwa na msanii wa Marekani. Cox kama Cox, tuanzie kwa namna wale mashabiki ambao wanaona pengine Diamond sio nafasi yake au hajafanya, yani haikuwa wimbo tu kufika pale kuwafikia kina Chris Brown, kuna mipango imefanyika ya hela kama hivyo na nini, lakini pia ukiwa kama shabiki na mdau wa muziki wa Bongo Flava, namna ambavyo Diamond amefanya muziki na wasanii kama Chris Brown wakasupport na kuonyesha love.
Diamond kwanza mimi nimpongeze kwanza. Ni msanii ambaye ndo msanii ambaye sasa hivi ndo hii yani Afrika ndo yani mkubwa. Ila anachompendea anafanya kama mdogo yani. Ana juhudi sana, anajituma, anafanya vitu vizuri. Sawa, hii Komasava kafanya, Komasava imeenda kweli. Chris Brown kaicheza. Hata kama kalipia jamaa, hata kama kalipia mimi nasema. Nasikia mimi niko najua mimi hata zamani hawa watu wa TikTok sijui nilikuwa najua labda wanafanya challenge wanapenda, kumbe wanalipwa na wasanii. Kwa hata kama kalipia, kumlipa Chris Brown sio mchezo. Sio Mr. Mwanya huyo. Sio mchezo.
Ndio.
Yule huwezi kumpa hela ya kula kama kina Mwanya, sio chukua 30 kale miogo kwa Silei. Yule ni mtu ukimlipa mnalipana kweli.
Ndio.
Kwa jamaa hata kama kalipa jamaa kajitahidi. Ana yani nadhani hata kafanya hivyo, wasanii wengi watafanya hivyo. Naona kuna Jux kwa wasanii kibao sasa hivi wanapita hizi njia za Diamond. Wengi watafanya hivyo. Muziki wetu utazidi kuwa mkubwa. Jamaa anajua, anajitahidi, anajituma, hata kama kafanya hivyo yeye kafungua watu milango. Umeelewa? Kwa sababu si nyimbo ya Tanzania. Kwa wasanii kwa Tanzania watafanya, wataka kufanya kama Diamond. Wasanii wakubwa watapost muziki wetu utakuwa mkubwa kama Nigeria.